Wazee hawa wa jamii ya Mbeere maarufu kama Ngome wanadai kuwa mbunge wa Mbeere Kusini Mutava Musyimi kawakosea heshima. La mno ni ardhi ya umma ya Mwea ambayo inagawiwa wakazi wa eneo hili, kila mmoja akipata ekari 5.
Hii process from the word go, pande yetu ya Ngome tuliamua hatutahusisha elected political leadership. Sababu yake ni kwa sababu ya history. Miaka mingi hiyo shamba haikuwa imefanyiwa kazi, na kila wakati hata watu wakisettle kule, viongozi wa Mbeere walikuwa wanakimbia kwa mwanasiasa. Kumbe naye mwanasiasa anahusika kwenye mambo ya kulete wale wageni ndipo aongeze kura za. Sasa tukaamua hatutahusisha wanasiasa kwa sababu wako na vested personal interest.
Hii tunaona kama ni incitement kwa sababu anasema hiyo process yote ilianza kutoka mwaka wa 2013 mpaka mwaka huu, ati anasema ilikuwa ikifanywa na wakora. Hata hayo ni matusi, akatusi watu wa office ya Embu County Government, akasema hata watu wa Mbeere North ni wakora, wa Embu District, Manyatta na Runyenjes ni wakora kwa sababu hawa wote wamegaiwa hiyo kichaka.
Wanadai kuwa huenda hatua hii haikumfurahisha Musyimi ambaye wanadai amekuwa akichochea wakazi wa eneo hili. Tukisalia Embu, masuala ya ardhi yazidi kutokota. Nao wazee wa jamii ya Aembu wanaofahamika sana kama Nyangi Nderere wanadai uwepo wa ufisadi kuhusu kugawanywa kwa ardhi ya makazi ya Mwea. Kwa mujibu wa wazee hawa, tume ya EACC yafaa kuchunguza jinsi ardhi hii iligawiwa baadhi ya wanasiasa ambao hawakustahiki kufaidi.
Watambue mahakama na wangojee, na tunataka kuambia hata ikiwa kuna demarcation yoyote imewekwa tayari, mashtaka yetu inasema ni against demarcation ile ambaye ilikuweko, hata ile ambaye iko kama wakati huu.
Katika kaunti jirani ya Machakos, mzozo kuhusu bwawa la maji la Masinga umesuluhishwa. Katibu wa Wizara ya Maji Fred Segor amesema kuwa bwawa hili sasa lafaa kuzinduliwa rasmi wiki ijayo.
As you are aware, this where we are now is Machakos County, and therefore the surrounding people around this area are also benefiting from the project. So really, as far as we are concerned, there is no issue. We are sharing the natural resource, which is water, and whenever possible, we would like to ensure that as many people as possible get to benefit from water as a resource.
Viongozi wa kaunti za Machakos na Kitui wamekuwa na tofauti kuhusu matumizi ya rasilimali hii, ndiposa uzinduzi ukacheleweshwa. Wote walitaka maji haya yatumiwe na wakazi wa kaunti zao. Alex Kiarie, QTV.